Mmefungwa.
Ya, nakubali tumefungwa. Nakubali kwa sababu huwezi kukataa angali umeshafungwa. Naam.
Timu yako umeionaje siku hii ya leo?
Kwa kweli mimi timu yangu naipongeza Simba, ni nzuri, muunganiko bado, lakini na imani katika ligi kuu tunapoelekea huko timu itakuwa ni nzuri na itakuwa ni nzuri sana. Wajiandae tu na wao kama sisi tulivyochukua ngao ya jamii kule Tanga na wakachukua kombe ligi kuu, wakachukua pia na Azam Federation Cup, na imani ya kwamba na sisi wenyewe tunaenda kukifanya kile walichokifanya wao. Wamechukua ngao ya jamii, tuna imani kwamba timu inaenda kuimarika kila kukicha. Nadhani timu imecheza vizuri kwa wastani wake na kulingana na timu jinsi ambao tulivunja kikosi chote na kuleta kikosi kipya.
Kibu Denis hakuwa sehemu yeye ya wachezaji wapya katika michezo kule Misri. Leo hii amepata nafasi na kucheza katika kipindi cha pili. Umeionaje performance yake?
Performance yake kwa kweli angekaa na wenzake combination ingekuwa nzuri zaidi, ila kwa kuwa amekaa kipindi kifupi na wenzake, hajakaa sana na wenzake, ndio maana combination yake imekuwa sio nzuri. Ila na imani ya kwamba kadri anavyozidi kukaa na wenzake timu itakuwa nzuri na yeye Kibu Denis atakuwa mzuri baadaye.
Ndio.
Naam.
Ubaya Ubwela umeshindwa kufanya kazi siku ya leo.
Ni kweli Ubaya Ubwela umeshindwa kufanya kazi, na imani kwenye ligi kuu pia na wenyewe wajiandae, tutawafunga tu.
Yanga walikuwa bora maeneo gani zaidi?
Yanga walikuwa bora kwa sababu ni timu ambayo imekaa miaka mitatu yote. Maongezeko pale ni machache sana tofauti na Simba. Kwa hiyo Yanga walikuwa perform kila sehemu. Niliamini watatufunga hata goli 5 au 6, lakini imekuwa bahati mbaya na sisi wachezaji wetu wamejilinda vizuri, kwa hiyo wakatufunga goli 1.
Spider, mbona kama una makasiriko?
Makasiriko kwa sababu ya mchezo lazima uwe nayo kwa sababu umefungwa, yani furaha imepungua, matarajio makubwa sisi tushinde, lakini tumefungwa. Lakini pia ndani ya nafsi ya ndani kabisa kuna furaha mojawapo kubwa sana ninayo. Furaha gani? Kwamba nina kikosi kilichokuwa kizuri sana. Naamini kwamba baada ya mechi kadhaa tutaimarika na tutakuja vizuri zaidi. Hii ni timu kubwa na ni timu ambayo yenye watu wenye vipaji. Simba Sports Club siwadai. Siwadai wachezaji, siwadai viongozi, wametufanyia makubwa sana mashabiki wake, na ndio maana leo tumekuja kwa wingi na tumewapa support.
Yes.
Mimi kama Spider na waahidi mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba, kila game insha Allah nitakuwepo.
Yes. Umefungwa siku ya leo, kitu gani positive ambacho umetoka nacho uwanjani kama shabiki wa mnyama?
Tumefungwa kimchezo, tumefungwa kimbinu, kosa tulilotumia ndio tumefungwa na tumeadhibiwa, lakini sijaona kwamba wao walikuwa bora zaidi kupita sisi. Amini sisi ndio timu ngeni ambayo inafanya muunganiko leo na tumepata big match, ni dabi kubwa ya nizungumzia East Africa, lakini wachezaji wametulia na wameaminika kwamba ni wachezaji ma professional, wametoka kwenye timu zao wakiwa bora, wamecheza mpira mkubwa. Kiukweli ukifanya tathmini ya mpira mkubwa wamecheza Simba kwa sababu ndio wanaunganika kuliko Yanga ambao wapo imara siku zote.
Unasema hudhani Yanga alikuwa bora kuliko nyinyi. Nyinyi Simba mlikuwa bora wapi siku ya leo?
Simba ilikuwa bora katikati kipindi cha kwanza, naona tulimiliki sana mpira kati. Vile vile tuliprocess mipira mingi sana, isipokuwa tu bahati ilikuwa sio yetu ya kusukumiza nyavuni. Lakini mimi nasema kabisa uwezo wa mwalimu nimeuona, uwezo wa fitness kocha nimeuona, uwezo wa benchi la ufundi nimeuona. Tuwape muda, insha Allah tutafanya vizuri.
Mr Disconnect kipindi cha pili ni kama alikata moto hivi. Una lolote la kuongea? Maana mlimzungumza sana Mr Disconnect.
Nani? Hapana. Yaani mtu aliyekata moto hapana, hamna mtu aliyekata moto Simba Sport, isipokuwa mpira ulipooza kutokana na Yanga, nao walicheza mpira wa kupooza zaidi ili kulinda goli lao, ndio maana na Simba nao walipooza. Lakini mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa una furaha, mchezo ulikuwa mkubwa. Yaani mimi niseme tu wana Simba wote tuwape muda timu yetu, timu ambayo sasa hivi inajikusanya, tunatarajia matarajio makubwa baadaye.
Naam, kweli kabisa.
Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tuwaombee dua wachezaji wetu, tuwaombee vitu vyema, Mwenyezi Mungu atatujalia, tutakuwa timu bora Afrika.
Fadlu Davids yupo kwenye benchi pale, unamzungumziaje mwalimu uwezo wake?
Ya yule jamaa achana naye, jamaa achana naye. Yaani yule jamaa achana na uwezo mkubwa, na alivyotoka ametuambia next game, game inayofuata, yani tukicheza tena na Yanga watakufa si chini ya goli 5.
Ana uwezo.
Allahumma amina.
Tano hizi hizi ulizofungwa wewe.
Ya si chini ya goli 5, si chini ya goli 5.
Kwa jeuli hiyo ya kutamba.
Kitu ambacho kinachonipa jeuri sasa hivi timu ya Simba kama unavyoona miti ya matunda, ukitoa mchenza unaweka mchungwa, ukitoa mchungwa unaweka mpesheni. Kila mti ni mtamu, yani kila mti unaokata ni mtamu. Yaani inamaanisha ukitoa Kapombe unaweka Kijiri. Yani ni wachezaji ambao wote ni wazuri, hakuna mchezaji mbaya, Hakuna mchezaji mbaya Simba Sport. Mchezaji yoyote anaingia Simba sasa hivi ni mzuri. Muona bana, ni watoto wachanga wenye mapafu, wakiamua kukupeleka wanakupeleka, wakiamua kurudisha wanakurudisha. Ndio maana najiamini. Mimi niseme kabisa, tuwape muda viongozi, tuwape muda benchi la ufundi. Timu bora inakuja Afrika, Simba Sport Club.
Kile wazio wanalia na kocha wa siku hii ya leo. Wewe umeona nini?